Joe Vision wa TZ pamoja na media yetu Fax Media. E bana, tufuatilie, nenda YouTube, nenda TikTok, nenda FB, kokote pale utufuatilie Fax Media. Nipo mwenyewe hapa Joe Vision wa TZ. E bana, leo tupo pande za Mabwepande, studio ya Makao Records. Tumekuja kumtembelea mwenetu producer yetu. E bana, njoo mwanangu studio hapa kwa mwanetu hapa.
Kipindi cha burudani na midundo Fax Media.
E bana, leo tumetembelea producer wetu mkali kabisa hapa wa hizi kazi Makao Records. Big Brand. E bana, noma sana. Tuko unaona mwanangu, leo nimekukuta naona unaandaa vyombo, unaandaa vitu vikali
Ndo mambo yetu haya, tunajua.
kama kawaida. Vipi lakini nyama bana, leo nimetoka leo kutembelea studio kwako ili kidogo nipate mambo, nipate vitu kutokana na ngoma.
Ah, uhakika nyama kabisa mama.
Naona ngoma unazisuka za uhakika, unawatengenezea wasanii kazi za uhakika. Hebu niambie changamoto zako vipi hapa mwana?
Haya bwana, changamoto ni nyingi sana. Changamoto za production ni nyingi sana. Yaani mpaka tukizungumzia hapa naweza tukajaza chumba kizima hiki na zisiishe.
E bwana, mimi naamini wanangu mnataka mjue kwanza producer nani, ana midundo mikali, studio yake inahitaji kama niliwaambia, tuko Makao Record, lakini yeye mwenyewe ndio yuko sahihi zaidi kutambulisha studio yake, producer nani, wasanii kuwatambulisha na kuwaambia njoeni katika studio yake. E bana, watu wanataka kujua kwanza unaitwa producer nani, studio yako ni studio ya aina gani?
Yeah. Bwana, mimi naenda kwa jina kama Wizzy Beat, wengine wanapenda kuniita Touch. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyotaja sawa. Studio inaitwa Makao Record. Big Brand ndio uhakika zaidi. Nasebenza hivyo kaka.
Oa, big brand, unyama sana. Oa, hii studio kali. Huyu mwanangu kiukweli nishafanya nayo kazi kipindi na naimba imba nafanya nini na rap, nishafanya kazi na producer mkali. Yaani kiukweli mnyama, yani ninavyozungumzia mnyama, mnyama kweli. Eh bana, leo nimekuja hapa leo kutembelea. Kwanza kitu kimoja, nataka nijue kitu kimoja, wasanii wa Singeli, wewe wakija studio kwako, changamoto gani ambayo kwako ipendi?
Bwana, kwanza msanii wa Singeli kama msanii wa Singeli, cha kwanza akija studio ili apate vibe kwanza lazima akate mtungi. Hapo ndo kunakuwa kuna kipengele kwa sababu
E bana, subiri kwanza. Wasanii wa Singeli, kwa nini mnapendaga kukata mitungi? Hebu tuendelee.
bwana, mimi nashindwa kuelewa kama hiyo ndo starter au ni vipi, lakini changamoto kubwa ambayo tunapitia, unajua kumsuka mtu mpaka akae kwenye njia ni changamoto kubwa sana, alafu unachukua muda mrefu sana. Wapo hapo wenyewe mtu ugombane naye, naweza pia mkatukanana, lakini akarekodi hivyo hivyo, yani hivyo tunaeleza hivyo, lakini changamoto ni kubwa sana.
Sasa kwa nini mnagombana? Kwa sababu wote tunajua wote wenyewe mnasuka sanaa moja. Kwa nini msielekezane mkakaa msigombane?
Of course, na unajua kuna mtu anakuja huko na idea yake ile ile ambayo amekuja nayo anataka kupita nayo hivyo hivyo, na wewe ukiwa unataka kutengeneza kitu kizuri lazima kidogo mbadilishe. Hapo ndo kunakuwa kuna mtiti, yeye anang'ang'ania hichi, wewe unang'ang'ania hichi, kwa hiyo ni vitu vitu tofauti, mpaka aje ukaa kwenye njia.
E bana, mimi nataka kwanza kitu kingine nataka nijue. Msanii anapokuja studio, swala la kwanza kabisa unazingatia kwake yeye katika uandishi wake, unazingatia vitu gani?
Kwanza naangalia ngoma, je, imekaa imesimama? Cha pili, msanii anakaa kwenye biti. Cha tatu, nikimpanga katika njia zangu kwenye hii nyimbo yake, je, itakaa sawa? Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo navizingatia mimi. Nikivipata vyote kwa uhakika, basi tunaweza kufanya kazi, ila kama sijaipata bwana, hata kama mkuja na hela yake, mimi nasamea, naambia wewe nenda tu kwanza, kafanye mazoezi kwanza.
E bwana, producer ambaye amenyooka anataka vitu proper, hatutaki vitu vya kuungaunga nini, tunataka vitu vilivyonyooka. Sawa. E bwana, ushamfukuza hata msanii yoyote kaja hapa studio afu kaimba vitu ambavyo havieleweki, ushamfukuzaga?
Na wahifadhi kwa majina, ila wako wengi sana.
E bwana, natamani leo awataje.
Kwa hiyo siwezi kuwataja, kwa hiyo siwezi kuwataja, wengi sana, wengi sana.
Oya mwanangu, wengi. Oya, tunawahifadhi kwa majina, tunawajua.
Tunahifadhi kwa majina, tuwezi kuwataja, ila wako wengi sana, na wengine ni wakubwa wakubwa pia. Lakini changamoto nyingine, unajua wasanii ambao wanakuwa na majina makubwa makubwa kidogo, wakija kwenye studio yako, endapo akikuona kwamba wewe mwenyewe bado haujafikia level fulani, changamoto yao kubwa sana kufanya kazi pasipo na kukulipa, kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye akifanya kazi hapa ndo atakutoa kwa jina.
Ndio.
Yani haiwezi kuwa hivyo.
Kabisa. Oya, na pia kwanza wewe umegusia kitu kizuri sana, alafu kitu muhimu sana. Lakini ukizingatia sisi sote tunataka tuende viral, lazima atusapotiane. Kwa nini msanii ambaye mkubwa katoka tayari anajiokotea visendi vyake, kwa nini asikuinue na wewe ambaye uko chini?
Bwana, hiyo kwanza. Cha kwanza kabisa ujue kabisa kwa msanii mkubwa akija kwenye studio yako kuna mawili.
Ndio.
Anaweza akakuzingatia au asikuzingatie. Kwa hiyo hayo yote lazima uwe na attention. Endapo umemrekodia hajakuzingatia, ujue yeye anajua kabisa kwamba wewe bwana mdogo wangu nimempata kwenye studio yake, mimi bwana mimi siendi kuunga wala nini, ila tu bwana mimi jina langu itanibeba. Lakini kumbuka hapo bro, hapo una changamoto ambazo unazipitia nyuma. Maybe amekuja msanii hauna hela, sio, umenielewa? Maana sisi wote tunafanya kazi lakini pia tunategemea riski. Hauna hela, amefanya kazi, ameondoka. Huwezi kumwambia pale pale, lakini utaishi kwa kinyongo sana. Sasa mimi issue hiyo ndio huwaga naikwepa sana, ndio maana najitahidi sana kujilinda. Yaani kwamba kabla msanii hajaanza kurekodi, nijue kabisa hapa naungiwa au natembea na jina.
Ibana tufuatilie Fax Media hapa Joe Vision wa TZ. Ebana, hii ni brand mpya hapa, pana big brand, tuko Makao Records kwa producer wetu mkali Mnyama ambaye anafanya vitu vikali. Ebana, una mwanao ana kipaji kikubwa, una mdogo wako, una ndugu yako, una rafiki yako, njoo pande za Mabwepande, ulizia big brand makao makuu. Oya, hapa ndo eneo sahihi ambaye msanii wako anakuja kufanya vitu vya ukweli, producer anapiga vitu vya uhakika. Oya, ngoma itambae. Hivi unapata changamoto ambayo unakutana naye producer anaye msanii ambaye anakupigia simu mara kwa mara anataka ngoma yake yani. Hivi wewe kwa wewe inakukata vipi yani?
Kwanza yani swala la kuchangia umeme. Bwana mimi swala hilo la kuchangia umeme, mimi umeme bwana walishanichangiaga TANESCO kitambo sana na nikawaungia hao TANESCO. Kwa hiyo msanii anapokuja hapa unajua kabisa kwamba kwanza utanikera, utahitaji ngoma yako niitoe vizuri na niifanye kwa wakati, nikufikishie ngoma yako. Swala la kuchangia umeme, na maana mimi pia lazima nitakuja kukuzungusha, kwa sababu mimi kitendo cha kuchangia umeme kwangu ni kitu ambacho nilishakikataa na sikitaki. Na hizo changamoto za msanii anakuja anafanya kazi, anasumbua, anataka ngoma yake, hiyo watu wako wengi sana. Kuna wasanii wanakuja anafanya kazi, kama leo akifanya kazi msanii, kesho anahitaji ngoma yake aisikie, au anakuwa wana moto. Sana sana ni wale wasanii wachanga ambao bado hawajaondoka, kwa sababu wanataka kusikiza ngoma yake wakati ajui wewe unaumiza kichwa mradi kumtolea. Na wao ukiwatolea ngoma ambayo kidogo haijawa kali, labda hata kuna kitu tu umefeli kidogo tu, wanapiga kelele sana na kutangaza. Kwa hiyo ni vitu bana, wajitahidi sana kubadilika wasanii, na sio vizuri kwanza.
Kiukweli wanakata stimu, wanakata sana, kwa sababu ukiangalia hivi vitu vyote umenunua afu wewe umewekeza. Kwa hiyo unahitaji mtu msanii anapokuja hapa natakiwa naye akusapoti, kwa sababu kuna vitu vingine vitakuja kuungua, vitu vya umeme. Wanakuja hapa na nini? Oya msanii, unapokuja hapa hakikisha unakuja na hata kama una hela pungufu, njoo ongea naye, kuliko unakuja hapa unataka kiwana wana tuko sio kweli wanangu. Vitu vya umeme hivi vinaungua, vinataka watu wavinunue. Wakati kama